Kitumbukiza ndefu ndani kule kwenye lango la timu ya Simba, cheza maridadi kabisa ile Che Malone Fondoh. Haya, imeombwa pembeni huku na Balua. Naambiwa subiri kwanza, inapigwa shuti la mbali kule kwenda nje. Goal kick. Amesukumwa. Ingiza ndani Balua! Imekwenda moja kwa moja kwenye kamba. Ametumia mguu wake vizuri, mguu wa kushoto ule. Akaiweka moja kwa moja kwenye nyavu.
Timing ilikuwa ya uongo, alichelewa, alidash Salum Kimenya, akaizungusha Edwin Balua, imekula nguzo, imekwenda ndani. What a free kick.
Pale ndo unaulizwa ungekuwa we kipa ungefanyaje? Mpira mahali ulipopita, tufanye wewe ndo kipa. Nasema kwa nini gwa, kwa nini sio original? Ah, mjela jela original bana ni yule mfungwa kabisa.
Okay.
Haya, Kibu Dennis!
Alikuwa na uwezo wa kutengeneza kwa Chama au kwa John Raphael Bocco.
Chama alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Mpigaji ni yule yule anayepiga tena moja kwa moja kule, lakini wakati huu amekaa vyema Ali Salim. Cheza wakati una Saido Ntibazonkiza. Saido amepitisha nzuri sana ile ndani kwa Chama ile. Chama aitumbukiza ndani kule Chama. Bado Bocco Saido katungua nazi.
Clatous Chota Chama ikamtoa kwenye boya, akapiga vipas. John Raphael Bocco akamtengenezea Saido Ntibazonkiza.
Chama aitumbukiza kubwa ndani kule. Cheza golikipa na unyaka
Alikuwa tayari amejiposition John Raphael Bocco.
kwenye lango la Simba kazo. Oho! La haula la kwata.
Bali mwacha Shemalon Bambote Bashi ikamgonga Almanusra
Zimbwe Junior akiweka kati huku ndani sasa kwa Chama. Clatous Chama anaitumbukiza kwenye njia kule, lakini anatibua mipango Edwin bado. Kimbilia ndani kule Baba Esther ndani ya boksi. Tumbukiza Chama! Ni Mwamba Lusaka anamwambia njoni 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 njoni. Bado bado bado. Muda wa kushangilia hujafika.
anapachika bao lake la pili kwenye msimu huu. What a finish! Akitumia mguu wa kushoto na kumwacha mlinda mlango Yona Amos akichupa bila mafanikio. Hakukata tamaa Shomari Kapombe akaiweka kwenye njia, akakutana nayo Clatous Chota Chama, anaugusa na kupress na mguu wa kushoto na kuweka mzani sawa.
Anaitenga ile Mzamiru. Ingiza ndani huku Shomari Kapombe, nafasi ile kwa Bocco. Goal kick.
Ndicho ambacho amekifanya John Raphael Bocco. Shambulizi lingine la maana ambalo alitengeneza Simba,
Kibu Dennis anawekwa chini. Mwamuzi anasema ielekee Simba. Aliondoka yeye na Kimenya. Kataka
akapita katikati na Lamba Sabianka.
Chama anatumbukiza chini chini ndani kule. Geuka nayo Mzamiru, nafasi ile kwa Bocco. Anaambia nyamazeni, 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 nyamazeni. Mtulie kabisa na mnyamaze. Lakini akati pasi inatoka ile kwa Mzamiru Yasin.
Mzamiru Yasin akaiweka chini chini, amekutana nayo John Raphael Bocco. Papa utu uzima dawa
Naam. Dakika 45 zikitamatika kwa filimbi ya mwamuzi wa kati Esther Dalbert. Na kwa filimbi hiyo ndo nakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45. Huu ni uwanja wa Sokoine huko katika jiji la Mbeya. Hii ni NBC Premier League. Ni mpira tu kufika kwa mmoja wapo kwenye kichwa. Saido ametumbukiza nzuri ndani kule, cheza na pangua goalkeeper bado na zaga zaga. Unajaribu hivyo kwa ndani, mwamuzi anasemaje? Ameita kati. Anasemaje mwamuzi? Mbona kama kabadili tena maamuzi? Ngoja tusubiri tuone. Anasema hapana. Alivyotumbukiza mara ya kwanza na goli kuingia, mwamuzi alitafsiri kwamba ni goli sahihi. Baadaye pengine akajiridhisha hapana, kuona vyema. Inatumbukizwa ndefu ndani huku, nafasi ile ndani ya boksi, wai inakamata Ali Salim. Oh, papatuana papatuana pale apate chochote kitu. Samson Baraka Mbangula
aliweka ile Edwin Balua. Samson Mbangula Koplo
kina Mambote, tumbukiza kubwa ndani kule, cheza anapangua goalkeeper Ali Salim. Bocco yuko mbele, Kibu yuko mbele, imetumbukizwa ndani kule, Kibu Dennis ndo aliupiga.
aligusa Kibu Dennis.
Kosa mwelekeo, kapaa juu ya lango. Tayari mlinda mlango alikuwa ametoka na kuliacha lango wazi.
Anapoteza mpira ule Simba sasa. Chama anaitupa kwenye njia kule kwa Kibu Dennis. Kibu Denga golikipa ametoka, anaifinya maridadi. Kibu Dennis ananyanyua ndani kule, kinaondosha beki. Bado John Bocco anaitumbukiza nyingine ndefu ndani kule, kana unyaka wakati huu goalkeeper John Amos. Moja nafasi nzuri sana ilikuwa Kibu Dennis
Kibu Dennis Prosper alikubali Salum Kimenya, kaiweka, alienda kuicheza Jamali Masenga
kwa cross maridadi ile, lakini goalkeeper naye alikuwa amesharudi kwenye eneo lake sahihi, japo pale mbali sana.
kabisa,
Kimenya amenyanyua ndani kule kwa lango la timu ya Simba, bado inazagazaga, piga tiktaka, anaondosha mpira ule usilete madhara. General akiingia ndani ya uwanja, MP ni Messi jina. Haya, nafasi nyingine leo kwa General Phiri, kipa ametoka anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Esther Albert ameifunika. Salum kadi ya njano.
aliwalazimisha akaingia, alimwacha Chilo Mkama, aliingia kwa nguvu
Aliingia nao ndani kwa nguvu, pengine kwa marejeo haya picha kwa Slomo Master Lupanda.
upanda
Mguu wa kipa pia wa kwanza hujamgusa.
mguu.
Saido! Na hizo sio kelele za nyuki bali ni wanalunya Simba Sports.
Moja kati ya mpigaji mzuri sana mikwaju ya penalty, akuanzia mbali akapiga mahesabu pembeni kabisa kushoto na place. Simba anatanua uongozi,
Roland Atangana. Roland Atangana anapunguza wengi, lakini atafanyaje? Wako wachache wao. Chilunda akichukua nafasi ya Antibazonkiza. Anabadilisha ile barua inakuwa nyepesi kwa goalkeeper. Cheza tena kwa Onana. Kapita mtu kule. Hajaonekana bahati mbaya. Okay, Onana anakwenda mwenyewe. Onana cheza na kama goalkeeper Yona Amos.
aliifungua,
Nafasi nyingine tena ile imetumbukiza kwenye njia sasa kumtafuta Messi ndani ya boksi. Tuone umesi wake. Kaitoa nje nafasi ile.
aliwekewa kwenye njia. Messi Roland Atangana akaseti kwa Zabona Mayombi ambaye ameiweka,
Kadi ya njano haikuwa na ulazima.
ameitafuta
Haikuwa na ulazima wowote.
Mzamiru Yassin.
Haya. Messi kadhibitiwa na Mzamiru. Na dakika 90 zimemalizika, Simba wanakwea kileleni kwenye msimamo.